Afrika Kusini ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya COVID-19 barani Afrika, ambayo ni nusu ya maambukizi yote yaliyoripotiwa hapa barani. Mji mkuu wa kiuchumi wa nchi hiyo, Johannesburg, umekuwa kitovu cha maambukizi na umenakili zaidi ya thuluthi moja ya maambukizi hayo. Wakuu wa serikali wako mbioni kutayarisha vitanda vya kutosha vya hospitali kwa wagonjwa waliolemewa zaidi na pia kupata vifaa vya kutosha vya kujikinga dhidi ya corona. Maabara yamezidiwa na hitaji kubwa ya kutoa vipimo na kwa kawaida hupata matokeo baada ya masaa 72. Lakini wajasiriamali Daniel Ndima na Dineo Lioma wametengeneza kifaa cha kupima ambacho kinaweza kutoa matokeo ya maambukizi ya corona katika muda wa dakika 65.
The test kits
Vifaa hivyo vilitengenezwa katika maabara hii, lakini hatuwezi kuingia kwa sababu ndani kuna sampuli nyingi za vipimo vya COVID-19.
samples.
Ndima ni afisa mkuu mtendaji wa Cape Bio na ni mwanabiolojia anayeongoza katika utafiti na utengenezaji wa vifaa hivyo.
The kit allows for detection of the coronavirus.
Kifaa hiki kinatoa nafasi ya kutambua virusi vya corona.
Basically, it is used to detect the genetic material of the virus from the clinical samples.
Kimsingi, kinatumiwa kugundua maumbile ya virusi kutokana na sampuli zilizopo.
We have technologies that are components of the test kit that enable for faster detection.
Tuna teknolojia iliyoko kwenye vifaa hivi ambayo inasaidia kutambua virusi haraka, na hivyo inachukua muda mchache kupima virusi kwa kutumia vifaa vyetu.
So hence we have a short period of detection with our kit. Basically, the clinicians would normally use the swabs to then extract the material from either through the nose or mouth, and then they would transport that to the lab.
Kimsingi, maafisa wangetoa sampuli kutoka kwa pua au mdomo wako, kisha wanapeleka sampuli hiyo kwenye maabara, na hapo ndipo tunatumia vifaa vyetu kupima katika mfumo wa PCR.
When it gets to the laboratory, that's where we use our kits to then analyze that material in the PCR system.
In the context
Katika mazingira ya janga hili la dunia, kifaa hiki chako kinasaidia vipi kuzuia kuenea kwa virusi vya corona?
containing the spread of the coronavirus?
Basically, the kit is used to detect the virus in real time, meaning it allows to say that you have
Kimsingi, kifaa hiki kinatumiwa kupima virusi kwa wakati, kumaanisha kuwa kinatoa nafasi kwa maafisa kusema iwapo una maambukizi ya COVID-19 au la kwa wakati huo.
or not at that particular moment. It's not for surveillance to check whether you had the virus before, it checks if you have at
Sio cha kufuatilia iwapo ulikuwa na virusi hivyo kabla. Kinaangalia iwapo una virusi kwa wakati huo.
moment. So it is that
Kwa hivyo, hii inaruhusu watu kufanya maamuzi haraka baada ya kupimwa.
allow for swift decisions to be made post-diagnostics.
Mshirika wake wa biashara Dineo naye hujihusisha na shughuli za kubuni teknolojia zinazolenga kutatua changamoto za kiafya barani Afrika.
Do you know, I can imagine with technology like yours that you've developed, a rapid test kit, the demand for it will be quite high.
Dineo, nadhani kwamba baada ya kuunda kifaa cha kutoa vipimo kwa haraka, kuna hitaji kubwa. Kuna nchi zingine ambazo zimeonyesha nia ya kununua bidhaa yako.
Have other countries expressed interest in your product?
So we have received interest from
Kuna baadhi ya nchi za Afrika ambazo zimeonyesha nia ya kununua vifaa vyetu. Maambukizi ya corona yanayoendelea yamesababisha kupungua kwa vifaa vya kupima na ni muhimu sana kwa nchi zingine za Afrika kupata vifaa hivi vya kupima. Kwa hivyo tumepokea nia ya kununua kutoka kwao na pia kutoka kwa nchi kama vile Marekani. Tuna mshirika wa usambazaji ambaye anaishi huko ambaye pia ameonyesha nia kutoka bara Uropa.
expressed interest as well as in Europe.
Teknolojia hii inaweza kupunguza makali ya kimaisha yanayosababishwa na virusi vya COVID-19. Mashirika ya kinyumbani kama vile Cape Bio yanaweza kusaidia kutoa suluhu kwa matatizo mengi zaidi ambayo yanakumba Afrika Kusini.